Na mtazamaji, aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuanzia mwaka wa 2013 hadi mwaka wa 2022, siku ya leo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa huku akifikisha miaka 62. Na mtazamaji, usahau ya kwamba Uhuru Kenyatta alizaliwa Oktoba 26 mwaka wa 1962 kabla ya Kenya hata haijajikomboa kutoka kwenye mikono ya mkoloni. Na kuna baadhi ya Wakenya ama viongozi kutoka hapa nchini Kenya ambao wamemuwish happy birthday Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na kupitia kwa ukurasa wake wa X, Mheshimiwa Mutahi Ngunyi ama mchambuzi wa siasa hapa nchini Kenya Profesa Mutahi Ngunyi amemwambia Uhuru Kenyatta ya kwamba awachane na ule uhasama ambao huko ndani yake na rais wa sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto, na waweze kukaa chini waombane msamaha na waache kubebeana grudge kwa sababu haina maana. Atazeeka tu bado akiwa na ile grudge na tayari yeye ameshajiondoa ndani ya serikali. Na Mutahi Ngunyi alitweet na kusema ya kwamba "Happy birthday my friend Uhuru Kenyatta, and remember silence annoys even the devil. Keep the silence out and reconcile with President William Ruto. Do not grow old nursing a grudge. This man beat us at our game and it is what it is." Na mtazamaji, usahau ya kwamba Mutahi Ngunyi hapo awali alikuwa ana support chama cha upinzani cha Azimio la Umoja, lakini hivi majuzi aliingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na akaacha kuikashifu serikali yake William Samoei Ruto, na ndio manake sasa anawaomba hao wawili waweze kukaa chini ili wasuluhishe ule ugomvi uliomo ndani yao katika siasa za Kenya hapa nchini Kenya, kwa sababu Uhuru Kenyatta yeye amekuwa kimya licha na serikali ya Kenya Kwanza kuingilia maisha yake kando na ya kisiasa hapa nchini Kenya, kwa sababu wakati chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya, ni hii tu serikali yake William Samoei Ruto ilituma watu ambao wasiojulikana wakaenda kule Northlands ambako ni nyumbani kwake Mama Ngina ambaye ni mamake Uhuru Kenyatta, wakaiba kondoo, wakachoma miti na wakaharibu mali. Na kama hiyo haikuwa inatosha, hivi majuzi pia walienda nyumbani kwake kijana wa Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alipofika tu yale maeneo, wale ambao walikuwa wametumwa pale wakamkamate yule kijana walitoweka, na hatimaye ndiposa kesi ilisemekana ya kwamba walikuwa wanamiliki bunduki ambazo si halali. Na mtazamaji, pia Rigathi Gachagua hivi majuzi alikuwa amesema ya kwamba yeye yuko tayari kuenda kukaa chini na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili walete viongozi wa Mount Kenya pamoja, lakini mwandani wa karibu wake Uhuru Kenyatta alitoa ripoti na kusema ya kwamba Uhuru Kenyatta yeye hayuko tayari kukaa chini na watu ambao wamekuwa wakienda kinyume na wao ama watu ambao wamekuwa wakimkashifu na kuingilia maisha yake hata baada ya kujiondoa kwenye uongozi wa urais. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.